Naam, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, ni wako Bini Said Mwanza kwenye microphone, niko na Lwamba Levis Lwamba na tuko hapa kwa sababu ya kuzungumzia wimbo mpya wa Alikiba ama King Kiba ambaye ni mfalme wa mziki pale Tanzania, na ametoa mziki wake ambao ni mpya kabisa, ambao aliachia kwanza audio na akatoa video baadaye, ambao alienda kuintroduce pale Clouds Media ama Clouds TV na Clouds FM kwenye kile kipindi cha XX nafikiri hivyo hicho kipindi ama aliweza kwenda kutambulisha pale wimbo wake ambao unaitwa Mediocre.
XXL.
Yeah, ambacho ni kipindi kinapatikana pale Clouds Media ambayo inapatikana pale Tanzania. Na leo tutaweza kuzungumzia wimbo wa Alikiba ambao aliutoa siku ambazo zimepita, siku mbili ambazo zimepita, na tumepata kuona na tukaona kwamba hatuwezi tukaupitisha hivi tupate kuzungumzia ama tupitie hemo, tuangalie kipi ambacho alikiimba na alilenga nini zaidi sana mpaka akaweka wimbo ambao umeitwa Mediocre. Na mimi na ndugu yangu Lewis MK tutaweza kuzungumzia ama kudadisi wimbo huo wa Mediocre ambao umetolewa na msanii King Kiba, mfalme wa mziki pale Tanzania. Na hapa tuko Sioux Falls, South Dakota, US, ama Marekani. Tumeuona kabisa tukaona kwamba hatuwezi kunyamazia wimbo mzuri, video kali. Mambo vipi Levis?
Mambo yako bomba kabisa.
Uko sawa kabisa?
Niko fiti.
Vipi, umeona mziki wa Alikiba?
Ya, nimeufuatilia juzi jana, yani usiku wa kuamkia leo ndo niliupata YouTube nikajaribu kufuatilia fuatilia.
Umeona kwanza video iko aje?
Video sijajua ile video kwamba ameishutia wapi. Lakini kwa wastani iko vizuri.
Okay, video imeshutiwa na Jordan ambaye ni director kutoka hapa Marekani. Na sijui video kabisa ameshutia wapi, kama ameshutia Tanzania ndo sijui kabisa.
Okay.
Hila tutaweza kuangalia, tutaingia kwa deep kabisa ili tupate kujua video imeshutiwa wapi.
Okay, sawa sawa.
Na ulivyoona ile video, tuanze kwanza na ye mwenyewe Alikiba. Kweli ametendea haki ile video?
Yeah. Alikiba, unajua tukiacha kwanza ile hali ya ushabiki. Sawa? Maana kuna mashabiki ambao wanaongelea, unasikia timu Kiba, timu Mont.
Okay.
Yeah. Yeah, kwa hali tu ya yeye kama yeye iko vizuri.
Iko vizuri kabisa.
Ndio.
Okay, tuangalie video wa video vixen ambao walicheza kwenye ile music, ambao ni madada ambao wale ambao wamecheza naye pale. Walikuwa wamepakwa makeup nyeusi. Vipi ile makeup ilikupendeza wewe kama mtazamaji?
Unajua mambo ya shooting, kuna vitu ambavyo mwanamuziki anaviweka vinakuwa na maana yake.
Okay.
Kwamba hawa watu wawe na aina hii au wawe waonekane kwa muonekano huu.
Okay.
Anakuwa na maana yake labda kwa kile ambacho amekiweka.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kuelewa kiundani zaidi kwamba alimaanisha nini mpaka wale wadada waweze kupaka ile makeup nyeusi. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia, unajua ameongelea swala la mediocre.
Hilo ndo nilitaka nikuulize pia. Swali langu lilikuwa ni hilo hilo kusema kwamba mediocre maana yake nini?
Mediocre ni mtu ambaye ni mjinga, yani mjinga, yani mpumbavu fulani.
Okay.
Yani ni mtu ambaye kidogo anafanya fanya mambo ya kijinga kijinga.
Okay.
Huyo anaitwa ni mediocre.
Yani kiufupi ni ujinga tu.
Yeah.
Kiufupi ni ujinga, sio mtu. Yani ujinga fulani ndo mediocre.
Yeah. Ujinga, yeah.
Na kwa nini aamue kuweka title ya muziki kuwa mediocre?
Ana maana yake, ndio maana nimesema kwamba ana maana yake, na inawezekana kulingana na jina la mziki, ndio maana hata wale madada wakapakwa
Zile makeup.
zile makeup nyeusi
Kuonesha kwamba ishara ya
ziendane na wimbo na uhalisia wa wimbo.
Okay.
Yeah.
Kwenye ile video kama uliangalia vizuri, alikuwa amevaa kidani fulani hivi, kama ni kidani kile cha uking. Lakini baadaye alikuwa na goat ambayo ni mbuzi, na akaivalisha ile goat. Kwa hiyo kabla tujaendelea mbele zaidi sana, tuta play mziki wenyewe hapo ili tusikie ambavyo alipita, na kabla ya hapo tutaweza kumuita mtu mwingine ambaye ni ambaye huwa anafuatilia sana music, na tunaweza kumwalika ili apate kuzungumzia kuhusiana na huu mziki wa Alikiba ama video hii mpya ya Alikiba. Tutaweza tumuite hapa kwenye simu ili tupate kujua ambavyo ama tumsikie kuhusiana na hii video ya Alikiba.
Sawa sawa.
All right.
Hello.
Hello, hello, hello. Tuko na Dennis ama Dennis Jude. Anapatikana pale Arizona. Na tumemwalika ili tupate kuzungumzia kuhusiana na wimbo huu wa Mediocre ambao umetungwa na msanii kutoka pale Tanzania ambaye ni Alikiba ama King Kiba, mfalme wa mziki pale Tanzania. Sijui ulishauona huu mziki ama video music ya Alikiba ambayo ametoa siku mbili zilizopita.
Ndio, nimeshauona.
Okay, tulitaka tujue ambacho ulikiona kipya ama kwa nini wimbo uitwe kwanza Mediocre.
Kitu cha kwanza ningetanguliza kusema kwamba mediocre imekuwa na maana mengi kulingana na jinsi gani mtu atakavyochukulia maana ya neno hilo.
Okay.
Lakini kwa uharaka mediocre ni mtu fulani ambaye naweza nikasema ni mtu ambaye hajielewi, mbumbumbu fulani hivi, yani yupo yupo, yani huyo ni mediocre.
Okay. Okay. Na hatujamzoea Alikiba kutunga nyimbo kama hizo, na leo ameweza kututungia nyimbo kama hiyo. Alikuwa anamaanisha nini zaidi sana?
Kwa jinsi nilivyomuelewa mimi kama mchambuzi, Alikiba ni mtu ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu na kila anayekuja kwenye mziki anakuja na yake. Kuna wanaojiita sijui wanakuja sijui wa King of New School, kuna wengine sijui wanajiita wanani wanani.
Okay.
Sasa ametaka kuambia kwamba King ni yeye ndo ameuanza uking na akapewa hizo heshima na Watanzania kwa ujumla ya kukubali kwamba yeye ni king wa mziki.
Okay.
Kwa hivyo kwa hao wengine wanaojileta na kujiita sijui making wa kujiita wanani, ni kama wanajisumbua.
Okay.
Ni lazima watambue yeye ni mtu gani na ana mchango gani kwenye mziki wa Tanzania.
Alright. Kabla tujaendelea tutaweza kuplay hiyo music video ya Alikiba ambayo inaitwa Mediocre ili tupate kuangalia kabisa na tuangalie jinsi wa video queen ambavyo walipita na huo wimbo na yeye Alikiba mwenyewe, ndo tutaendelea na mambo mengi. Tuko na ndugu yangu Levis Luamba. Vipi, una swali ya kumuuliza Dennis?
Ndugu Dennis kutoka Marekani, nilitaka unisaidie kitu kimoja mchambuzi. King tulivyomzoea ni kweli ni mtu ambaye hana matusi matusi mengi kwenye nyimbo zake.
Okay.
Lakini unafikiriaje watu wanaposikiliza huu wimbo ambao wameuita Mediocre? Je, hawataweza kumfikiria kwamba labda analenga watu fulani? Kwa uzoefu wako wewe na ulivyomzoea King na mpaka kutoa wimbo huu, je, wasikilizaji, mashabiki hawawezi kumfikiria kwa namna hiyo?
Kulingana na uimbaji wake na vituko ambavyo vimeshawahi kupita hapo siku za nyuma, asilimia kubwa ya watu watachukulia kwamba ni vijembe, lakini ukiangalia katika uimbaji naweza nikasema ni kama ni ukumbusho, japokuwa asilimia kubwa itachukulia positive kwamba ametupa vijembe kwa watu fulani.
Ndio. Sawa.
Lakini kwenye mziki kama mziki, watu endapo wanatazama kitu kwa upande mmoja, hapo inaleta changamoto kubwa.
Sawa sawa.
Lakini endapo anakuwa na fikra za kupanuka na kujua ni kitu gani kingine wanaweza kafikiria, wataelewa maana ya huo wimbo vizuri.
Aha. Sawa. Swali la pili ni kwamba kwa hiyo wewe kama wewe mchambuzi, na kulingana na wimbo huu wa Alikiba, wewe unaweza ukawaambiaje wasikilizaji waupokee vipi wimbo huu wa Alikiba?
Mimi kama mimi naweza nikasema kwamba kila mtu atajihisi kivyake na kila mtu anajihisi kivyake, kwa maana kuna wale ambao wapo tuseme mashabiki wa upande mwingine.
Ndio. Sawa.
Sasa endapo atakuja kusikiliza huu wimbo, hatouchukulia kulingana na jinsi Alikiba alivyouimba.
Sawa.
Mara moja atafikiria labda Alikiba hadi afikia hatua kuandika wimbo kama huo, atakuwa amewalenga wao.
Aha.
Kwa hivyo mimi kitu ambacho naweza nikakiongelea na kuambia mashabiki wasikilizaji wa wimbo ni kwamba wimbo ukitoka, wasiwe watu wa kusikiliza au kuchukulia kwa upande mmoja, wawe ni watu wa kuangalia ni jinsi gani huu wimbo umetolewa, labda alikuwa na madhumuni gani ya kuimba kihivi na amelenga kitu gani.
Ndio.
Hapo ndo watu wataelewa mziki.
Okay, sawa.
Okay, kabla tujaendelea kabisa, labda mi nigusie tu, watu wengi ama comment nyingi zilikuwa zinaenda kwa kwamba huu wimbo Alikiba ameutungia pande, ametunga kwa kuhusiana pande mbili ambayo ni WCB ambayo ni msimamizi ni Diamond, na upande mwingine ni Harmonize ambaye anasimamia kundi la Konde Gang ama Music the Worldwide.
Okay. Asante sana. Ndio.
Wamesema kwamba ametunga kuhusiana na pande hizo mbili. Kwa hiyo wewe unaposikia hivyo unaweza kutuambiaje, ama unaweza kuambia mashabiki ambao wanautazama huo wimbo, unaweza kuambiaje ambao wanasema hivyo?
Mimi kama mimi naweza nikasema si kweli, kwa maana kitu kimoja ambacho tutatambua sisi kama wachambuzi na ndugu wasikilizaji wajue kwamba wale wale mashabiki wanaomshabikia Alikiba ndo wale wale wanaomshabikia Diamond, ndo wale wale wanaomshabikia Harmonize. Kwa hiyo wanaoleta hizo chokochoko ni hawa wasikilizaji.
Sawa.
Kwa maana ukiusikiliza wimbo wa Mediocre, Alikiba hajataja jina la mtu kwenye wimbo huo.
Okay.
Sasa iweje watu waanze kusema kwamba ameimbia sijui upande wa Konde Gang na WCB na kipindi hajataja mtu? Kwa hiyo wale wale watazamaji ndo wasikilizaji ndo wanaoleta hizo chokochoko.
Ndio wanaoleta tafsiri tofauti ya wimbo.
Ndio
Unajua wanakuja kuangalia matukio ambayo yametokea na wimbo ambao umetoka, maneno yanahusiana na matukio ambayo yametokea hapa kati, na ndio maana wanapelekea kwamba kusema hizi zinaenda tu hizi pande mbili tu na sio kwa watu wengine.
Aha. Sawa.
matukio hayawezi kusababisha kusema mtu akifanya kitu chake ndo ipelekewe mara moja kwamba ameongelea yule, sababu yule ndo alofanya hichi.
Okay.
Kama kweli unajua, na ndio maana ukisikiliza vizuri, kwa wale wanaongea kwa ubaya ni wale wanaoamini kwamba kitu hicho kweli kilifanyika, ukifuatilia wimbo wa Mediocre jinsi unavyoongelea. Lakini kama wewe hauamini kwa kitu kile kwamba hakikufanyika, basi utauchukulia kuwa ni mziki wa kawaida.
Sawa sawa.
Okay. Kabla ya yote tusikilize kwanza, alafu tutasema mengine tukishausikiliza mziki wenyewe.
Okay, sawa.